Karibu sana katika channel yetu ya Chisa TV Online, ambapo leo sasa tutakwenda kuendelea na simulizi yetu iitwayo Baa Katikati ya Jiji sehemu ya 5. Kama ni mara ya kwanza kufungua channel hii, unaweza ukaingia ukabonyeza sehemu ya channel. Vile vile zitakuja video za simulizi zilizopita, ambapo utapata nafasi ya kusoma sehemu ya kwanza mpaka ya 4, na baada ya hapo utaendelea na sehemu hii ya 5 katika simulizi hii ya kusisimua na ambayo ninaamini kwa namna moja ama nyingine haitoweza kukuchosha. Msimuliaji wako ni yule yule Sharif Hamad wa Songea, ambaye nitakwenda kukusimulia simulizi hii iliyoandikwa na mwandishi mashuhuri Nyemo Chilongani. Unaweza kumtafuta kwa jina hilo hilo la Nyemo Chilongani kupitia mitandao yote, hapa nikimaanisha Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tuendelee na simulizi yetu. Saa 7:32 usiku. Mhudumu akafanya kama alivyoambiwa, lakini bado alionekana kuwa na kimuemue na kumuuliza ni kitu gani kilitokea alipompigia simu mzee mwenye eneo hilo na kuzungumza naye. Sasa nimwambiaje? Kumuuliza napo noma, anaweza kuniona mimi ndio nimeua, aliwaza mhudumu. Hamza kichwa chake kilivurugwa. Ni kwa kipindi kifupi tu alichokuwa hapo baa, alihisi ni kama amekaa kwa zaidi ya saa 12. Kulikuwa na mambo mengi yaliyotokea, tena ndani ya muda mchache kabisa. Alitulia huku akinywa ile bia aliyoiagiza. Aliwaza ni kwa namna gani angeweza kupeleleza ili ajue kitu kilichokuwa kimetokea hapo baa. Alikuwa na uhakika kwamba mtu aliyekuwa amemuua yule jamaa aliyekuwa kule bafuni alikuwa ndani ya baa hiyo. Japokuwa kila mmoja alionekana kuwa bize, lakini alijua mhusika alikuwa hapo. Sasa kama huyo mtu yupo hapa baa amekushafanya mauaji, kwa nini asiondoke zake? Alijiuliza. Nadhani inawezekana kuwa na jambo kubwa zaidi ya haya mauaji. Yaani mtu afanye mauaji afu aendelee kubaki ndani ya baa? Hili inawezekana kweli? Hilo la kwanza. Ila la pili, kwa nini tangu nimeingia hapa baa hakuna mtu alikwenda hata chooni? Yaani ni kweli mlevi anawezaje kuvumilia kipindi chote hiki bila kwenda huko? Au watu wote wamemuua yule jamaa? Hilo haliwezekaniki. Ila kwa nini maswali yangu haya ninayojiuliza hayajibiki? Alijiuliza huku akijaribu kuiangalia chupa ya bia iliyokuwa hapo kaunta. Hapana. Ngoja nianze kuhoji mmoja baada ya mwingine, alisema na kumwangalia mhudumu. Naomba niitie mtu mmoja, alisema Hamza. Unasemaje? Aliuliza mhudumu kama mtu ambaye hakusikia vizuri. Unasemaje? Aliuliza mhudumu. Nimesema niitie mtu mmoja, alisema kwa sauti ya ukali kidogo. Nani sasa? Yeyote yule alikuwa hapo, mbali na yule kijana nilikuwa nikizungumza naye, alisema Hamza. Mhudumu akaanza kwenda huko. Alafu sikiliza, mhudumu akasimama. Naomba niweke viti viwili na meza moja pale chemba, alisema. Nianze na kumuita ama hivyo viti? Anza na viti, alafu mwambie aende kukaa hapo, alisema Hamza. Haraka sana mhudumu akaondoka na kuweka viti alivyoambiwa aweke, na baada ya hapo akamfuata Ali mpita njia na kumwambia alikuwa akihitajika. Na nani? Aliuliza huku akionekana kutotaka kutolewa mahali hapo. Yule jamaa, alijibu mhudumu huku akimnyoshia kidole Hamza. Ananiita kama nani? Nadhani polisi. Polisi? Umejuaje? Kanionyesha bastola na kitambulisho. Kwani bastola na vitambulisho navyo polisi tu? Si hata majambazi wanavyo? Alisema Ali kwa kiburi. Kwa hiyo nikamwambia hutaki ama? Hapana bwana, sio kwamba sitaki, alisema Ali kinyonge. Alijua watu waliokuwa na bastola hawakuwa kufanyiwa mzaha hata kidogo. Aliyapenda maisha yake. Hivyo akainuka na kwenda kwenye meza aliyokuwa ameambiwa. Saa 7:47 usiku. Alikaa hapo kwa dakika 2 tu, Hamza akasimama na kuanza kuelekea kule alipokuwa. Mkononi mwake alikuwa na chupa ya pombe. Alitembea kwa kujiamini na alipofika pale akavuta kiti na kutulia. Akamwangalia Ali. Kijana yule alionekana kuwa na hofu. Kilichomtisha si Hamza, bali ile bastola iliyokuwa kiunoni mwa huyo jamaa. Kama mtu alikuwa na maswali anahitaji kumuuliza, basi alitakiwa kumjibu kwa ufasaha, asilete ujanja ujanja wowote au vinginevyo angemfuatilia mara moja. Nataka kuzungumza na wewe, alisema Hamza huku akimwangalia usoni. Haina shida boss. Hapo hapo akamwonyesha kitambulisho kilichoonyesha alikuwa polisi. Ali akatulia, hofu ikamjaa, kwani tangu alipofika hapo baa hapakuwa na kitu chochote kile cha hatari alichokuwa amekifanya. Unaitwa nani? Lilikuwa swali la kwanza lililouliza Hamza. Ali mpita njia, alijibu. Unafanya kazi wapi? Mimi ni operator katika kampuni ya simu ya mkononi ya Oletel, alijibu. Ninahitaji uniambie mambo machache kuhusu kazi yako, alisema Hamza huku akitoa tabasamu pana. Ali alibaki kimya, alimwangalia mwanaume huyo. Kile alichomwambia hakikumuingia akilini hata kidogo. Yaani mtu amuite na kuambia amwambie kuhusu kazi yake? Kivipi? Na kwa nini alitaka aambiwe kuhusu hilo? Kwa sababu alijua mtu huyo alikuwa polisi, hakutaka kubisha, hivyo kuanza kumwambia kuhusu kazi yake, jinsi alivyokuwa akifanya kazi kwa nguvu kubwa, alivyokuwa msiri kwa wateja wake na mambo mengine mengi.
Alichokuwa kikitafuta Hamza ni mazoea tu kwa mtu huyo. Alijua angetishika mara baada ya kugundua alikuwa polisi. Asingekuwa kwenye hali ya kawaida, na ndio maana alitumia njia kumuuliza kuhusu kazi yake ili asiwe na hofu yoyote ile. Kwa maana hiyo, kama shemeji yako ananisaliti, nikija kwako inakuwa poa tu, unaniambia? Aliuliza Hamza. Ndiyo, ila mara nyingi tunakuwa na usiri mkubwa. Wakati mwingine jambo hilo linaweza kufanya kwa kukusaidia kama rafiki yangu tu, alijibu Ali huku akimwangalia Hamza. Ah, hii kazi yenu ngumu sana. Unajua kwenye maisha hakuna kitu kigumu kama kutunza siri, alisema Hamza. Ugumu uko wapi sasa bro? Muda wote unakuwa na kimwamua cha kutaka kumwambia mtu mwingine. Nyie jamaa sijui mnawezaje, alisema Hamza, akatoa tabasamu. Naye Ali alijibu kwa kuonyesha tabasamu. Wakaendelea na mazungumzo. Hawakuishia hapo tu. Hamza alimwambia amuulize swali lolote lile kuhusu usalama wa wananchi na yeye angemwambia kila kitu. Hiyo ilikuwa nafasi kwa Ali na hivyo kuanza kumuuliza maswali mengi kuhusu kazi yake ya upolisi aliyokuwa akiifanya. Aliwezaje kupambana na wahalifu kama tu walikuwa na silaha mikononi mwao? Huwa kunakuwa na mafunzo makubwa chuoni, alijibu Hamza. Ya kupambana nayo? Ya, ndiyo, mara nyingi wengine wanafeli. Unajua hii kazi ni ngumu sana Ali, ila watu hawajui tu, alisema Hamza. Ugumu wake uko wapi? Umeambiwa uende kupambana na majambazi wenye silaha kali zaidi yako. Utaweza? Alijibu Hamza huku akiachia tabasamu. Inategemea, hakuna cha kutegemea. Ni kazi ngumu sana. Wakati mwingine unahitajika kuwa mwamba, roho ya kishujaa, ila ukileta usharobalo kama wako, pufu, unalipuliwa tu, alisema Hamza na wote kuanza kucheka. Hilo ndilo alikuwa akilitaka Hamza. Hakutaka kuona akianza kuzungumzia swala ile maiti aliyoikuta mule chooni, kwa kuhofia asingepata ushirikiano wa kutosha, na ndio maana aliamua kumwambia kuhusu mambo mengine kabisa. Walitumia dakika 10 nzima mpaka kuzoeana. Sasa wakawa wanazungumza kama watu waliokwishawahi kuonana mahali fulani kipindi cha nyuma. Ngoja nikuulize swali, alisema Hamza. Bila shaka, alisema Ali, akachukua chupa ya bia na kupiga funda moja. Hivi kitokeo umemkuta mke wako anakusaliti, utafanya nini? Aliuliza huku akimwangalia. Hilo swali gumu sana. Kwa sababu gani? Utamuua ama? Inategemea. Unajua mambo wakati mwingine si ya kuingilia, alisema. Okay. Kwa mfano una bastola, alafu ukamkuta mke wako na mwanaume mwingine tena kitandani, uamuzi wako wa kwanza utakuwa ni upi? Aliuliza Hamza. Nadhani nitaua. Niseme ukweli tu, nitaua. Kwa sababu gani sasa? Usaliti unauma sana, alafu ananisaliti ndani ya chumba changu, kitanda changu. Unategemea nini hapo? Na kudedisha tu, alisema Ali. Wote wakaanza kucheka. Na usharobalo wako huo unaweza kuua mtu kiwepesi tu. Wakati mwingine unakuwa na moyo wa ujasiri sana, ila si kwako. Hivyo ushawahi hata kuchinja kuku? Aliuliza Hamza. Hapana. Utaweza vipi kuitoa roho ya mtu? Kwa mke nitaitoa tu. Kwa hiyo utaua wote? Inategemea, kama kuficha ushahidi na maliza wote. Unahisi ndio mwisho wa matatizo? Si sana, lakini kidogo nitakuwa nimejisikia amani, alijibu. Kwa kipindi kifupi walichoongea mfululizo, stori zikanoga kiasi kwamba mpaka Ali akasahau kama alimwacha rafiki yake kwenye kiti hapo hapo baa. Alibaki akizungumza na Hamza ambaye alionekana kuwa mchangamfu kiasi cha kumfanya Ali kuwa na amani kabisa. Hakujua kama mwanaume huyo alikuwa na mambo yake. Alitumia nafasi hiyo kwa kuwa alihitaji kufahamu kuhusu maiti ile iliyokuwa mule chooni. Muda wote huo mhudumu alikuwa akiangalia tu watu wao. Moyo wake ulikuwa na hofu tele. Alitamani sana kwenda chooni ili ajionee hiyo maiti, lakini alishindwa kufanya hivyo. Hakusikia mazungumzo baina ya Hamza na Ali. Alichojua ni kwamba mwanaume huyo alihitaji kuzungumza naye kuhusu ile maiti iliyokuwa chooni. Alihisi mazungumzo hayo yangekuwa serious sana, lakini kitu cha ajabu kabisa, aliwasikia watu wakianza kucheka. Ilimshangaza. Kama kweli jambo ambalo alitakiwa kulizungumza lilikuwa ile maiti, sasa ilikuwa ni sababu gani iliyowafanya watu hao kuanza kucheka kwa furaha na wakati mwingine kugongeshiana mikono? Wanafahamiana ama? Alijiuliza. Mbona wanaonekana kuwa na furaha, vicheko vimeshamiri na kugongeshiana mikono. Hivyo anaizungumzia ile maiti ama kuna jambo jingine? Aliendelea kujiuliza lakini hakupata jibu. Aliendelea kujiuliza maswali mengi ambayo yote hayo hayakuwa na majibu yoyote yale. Kuna kipindi alihisi kabisa kulikuwa na kitu kilichokuwa kikiendelea, na inawezekana kabisa huyo polisi alidanganya kwamba kulikuwa na maiti mule chooni na kumbe hapakuwa na maiti yoyote ile. Ile inawezekana kuna maiti yoyote ile. Ngoja nikacheki, alijisemea na hivyo kuanza kwenda huko. Hakupiga hatua ndefu akasikia kiito na Hamza, akageuka na kuanza kumfuata kule alipokuwa. Alipomfikia na kumwangalia, mwanamume alionekana kubadilika. Ilionyesha dhahiri hakupendeza kabisa kuona akienda kule chooni. Inakuwaje sasa? Naona nataka kuvuruga kila kitu, alisema Hamza huku akimwangalia mhudumu. Oh, unajua nitaka kuhakikisha kile ulichokisema kama ni kweli, alisema mhudumu. Niamini, huwa sidanganyi hata kidogo rafiki yangu, alisema Hamza, akatoa sura ya serious na kuweka tabasamu pana. Samahani. Kwanza tuteke straight mbili, alisema Hamza. Hapo hapo mhudumu akatii na kuelekea huko. Hamza alikuwa akimsindikiza kwa macho huku tabasamu pana likionekana usoni mwake. Alifanya hivyo kwa sababu alihitaji kumfanya Hali Kuhisi kwa sehemu sahihi, yani asiwe na hofu hata kidogo. Kama asingeonyesha tabasamu hilo, basi ingemfanya kijana huyo kuhisi kama kulikuwa na kitu kilichokuwa kinaendelea. Yaani huyo kijana bwana, alisema Hamza. Amefanya nini tena bro? Kila nikija kunywa hapa huwa hatulii, kama anaoga nje vile, alisema Hamza. Kumbe unakuja kunywa hapa? Aliuliza Ali. Ndio. Kumbe iba huwa ipo hapa? Ndio, kwani unafikiria huwa haipo? Aise, mimi niliambiwa ni kaba Frank kizushi, alisema Ali. Hamza hakutaka kuonyesha mshtuko wala kutaka kuuliza zaidi, kwani tayari alihisi kabisa hiyo baa ikuwepo kipindi cha nyuma. Inawezekana kabisa ilianzishwa siku hiyo. Kwamba kakuwepo? Aliuliza Hamza. Ndiyo. Hapana, huwa kapo kila siku. Ndio maeneo yangu ya kujidai hapa, alisema Hamza. Mhudumu akaita zile pombe alizokuwa ameagizwa na kuziweka mezani. Wakaanza kunywa. Majira saa 7:58 usiku. Stori zilinoga sana. Walikuwa wakiongea mambo mengi mpaka pale Hamza aliona ni muda sahihi kwake kuanza kuzungumza na Ali kuhusu ile maiti iliyokuwa mule chooni. Hakuanza ghafla tu, bali alihitaji kumwandaa mwanaume huyo kwa kile alichokuwa akienda kumwambia. Alihitaji kujua alichokuwa kikijua, kwani alihisi Ali alikuwa akifahamu kitu fulani kutoka kwake. Ulikwenda chooni tangu ufike? Aliuliza Hamza. Hapana. Unataka kwenda na hujui choo kilipo? Aliuliza Ali huku akitabasamu. Hapana, nilikwenda ila nilichokutana nacho humo. Alisema Hamza. Choo kichafu? Hapana. Kumbe kuna nini? Au maji hakuna? Hapana. Sasa umekutana na nini? Aliuliza Ali. Maiti. Maiti? Ndiyo, alijibu Hamza. Ali akabaki kimya. Alimwangalia Hamza ambaye alimkazia macho. Alihitaji kujua kama kile alichokizungumza mwanaume huyo kilikuwa kweli ama alimdanganya. Alihisi mwili wake kama ukifa ganzi hivi. Kile alichoambiwa kilimtisha kupita kawaida. Ikabidi amuulize mara kadhaa kwamba kile alichomwambia ndicho chenyewe ama alikosea. Unasema umekuta maiti chooni? Aliuliza Ali. Ndiyo. Na una uhakika ni maiti ama mlevi amelala kwa kuzidiwa na pombe? Aliuliza Ali. Ni maiti. Umejuaje ni maiti? Imechomwa visu tumboni na kifuani, alijibu Hamza. Ali akanyamaza alafu akaanza kucheka. Hebu acha utani bwana. Pombe zimeanza kukuchukua jamaa yangu, alisema Ali. Ali akamshika mkono uliokuwa mezani. Ali akashtuka. Niamini, nimekuta maiti mule chooni. Sikutanii mshikaji wangu, alisema Hamza. Maiti chooni? Ndiyo, unahisi nakutania? Ila najua muuaji yuko hapa hapa. Hebu niambie, unajua nini kuhusu ile maiti? Aliuliza Hamza. Kwa jinsi alivyokuwa amezungumza, Ali aligundua jamaa alikuwa serious mno. Kwani alibadilika ghafla? Hakuwa kama alivyokuwa, alikuwa na sura nyingine kabisa. Jamaa anamaanisha ama amebadilika ghafla? Hivyo maiti ipo kweli ama ananipima tu? Alijiuliza. Ali, kuna maiti chooni, alisema Hamza. Nani ameiweka sasa? Swali si nani ameiweka, unatakiwa kuuliza nani amemuua yule jamaa. Sawa, nani amemuua? Ndio nataka uniambie wewe. Nikwambie mimi? Ndio. Kuhusu hiyo maiti? Yap. Ndio kwanza umeniambia wewe. Mimi nitajuaje alimuona wakati maiti yenyewe sijaiona? Alisema Ali huku akionekana kuogopa. Tangu umefika hapa baa, kuna mtu ulimuona amekwenda chooni? Aliuliza. Ali akajifanya kufikiria. Nadhani kulikuwa na jamaa mmoja hivi. Alivaaje? Fulana nyeupe na jinzi. Ndiye aliyeuawa sasa. Hukumwona mtu mwingine aliyekwenda huko? Aliuliza Hamza. Hapana, ila unamaanisha huyo jamaa ndiye aliyeuawa chooni? Ndiyo. Basi inawezekana huyo muuaji alimsubiria huko. Inawezekana, au inawezekana huyo muuaji alimfuata baada ya yeye kwenda chooni, alisema Hamza. Sidhani kama kuna mtu alimfuata huko chooni. Kumbukumbu zangu zinaniambia hivyo, alisema Ali. Ulishawahi kuhusika katika mauaji yoyote yale? Aliuliza Hamza. Hapana. Kesi yoyote? Hiyo nishawahi. Sisi tunaofanya kazi kwenye ofisi mbalimbali huwa tunakuwa na kesi nyingi sana, alijibu Ali. Kwa maana hiyo issue za kesi kama hiyo kwako ni kawaida. Ndiyo, ila sio za mauaji. Hamza akanyamaza, akachukua chupa ya pombe na kupiga funda moja na kurudisha macho yake kwa Ali. Bado kijana huyo alionekana kutokujiamini. Alionekana kuwa na hofu tele, aliogopa. Kile alichokuwa ameambiwa kilimtia hofu kupita kawaida. Hivi issue kusema kuna maiti ni kweli ama? Alijiuliza. Ali, ngoja nikuulize swali moja mshikaji wangu, alisema Hamza huku akiweka chupa juu ya meza. Sawa, niulize. Kwa nini upo hapa baa? Swali hilo likamfanya Ali kunyamaza kwa sekunde kadhaa. Sasa yule jamaa ananiuliza, hili swali ni la kifara sana. Kwani baa huwa tunakuja kufanya nini? Alijisemea moyoni. Niko hapa kwa sababu nimekuja kunywa, alijibu. Wewe unaishi wapi? Alimuuliza. Kinondoni. Sasa kwa nini umekuja kunywa hapa? Aliuliza. Ndio kiwanja changu hiki. Lini umeanza kunywa hapa baa? Maana yake sijawahi kukuona kabla, aliuliza Hamza. Ali akabaki kimya. Hakutaka kulijibu swali hilo kwa pupa. Kwenye kufikiria huko, akachukua chupa ya pombe na kuanza kunywa. Alitaka kumfanya Hamza ahisi kama alikuwa akinywa pombe na ndio maana kujibu swali lake kwa haraka. Kumbe alikuwa akijifikiria. Kichwa chake kikikumbuka kwamba kipindi kilichopita alizungumza na Hamza na kumwambia kwamba kuwahi kufika hapo mara kwa mara.
Na hata alifikia hatua kushangaa kuona baa ikiwa mahali hapo. Hakuishia hapo tu, bali alikumbuka kwamba huyo Hamza alimwambia kwamba iko ni kiwanja chake. Hivyo kwenye kujibu swali hilo alitaka kuwa makini sana, na inawezekana kabisa lilikuwa swali lilokuwa na mtego mkubwa mno. Ni kama siku mbili tatu hivi, ila mara nyingi nakunywa kule kule Kinondoni, alijibu Ali. Kwa hiyo hii ni mara yako ya ngapi? Aliuliza Hamza. Kama ya tatu, ingawa sina kumbukumbu sana, alijibu. Kumbukumbu zako hizo za sana ni zaidi ya mara tatu ama chini ya mara tatu? Aliuliza. Nadhani ni zaidi. Hamza akabaki kimya, alimwangalia Ali. Kwa jinsi alivyokuwa akijibu maswali tu, ilionyesha alikuwa akimdanganya sana, ila kutaka kujali. Kama kweli kulikuwa na jambo lilikuwa likiendelea mahali hapo, ilikuwa ni lazima kulijua. Ilikuwa ni lazima kujua kila kitu. Nitahitaji kuzungumza zaidi na wewe juu ya hili, alisema Hamza. Hakuna shida bro. Ama unataka kwenda nyumbani? Mkuu, umeniambia ungependa kuzungumza na mimi. Sina jinsi, nitakusubiri tu, alisema Ali. Sawa, naomba unitie rafiki yako, alisema Hamza, akimaanisha alitakiwa kuitwa Yusufu. Hilo alikuwa tatizo. Ali akaondoka na kwenda kumuita Yusufu. Kijana huyu alikuwa na hofu. Rafiki yake alitumia muda mwingi kuzungumza na huyo jamaa. Hakumjua na kujua alikuwa akihitaji kitu gani. Akaelekea pale alipokuwa Hamza na kwenda kukaa kwenye kiti alichokuwepo Ali na kubaki akimwangalia mwanaume huyo. Hamza kuzungumza kitu, hata kumsalimia kufanya hivyo. Akamwita mhudumu ambaye kwa utii mkubwa alifika mahali hapo na kuanza kuzungumza naye. Waambie wale watu watatu hakuna mtu anayeruhusiwa kuondoka, alisema Hamza. Wale kule? Ndiyo, na itakuwa vizuri kama utahakikisha hakuna mtu mwingine anaingia ndani ya baa hii, alisema Hamza. Sawa. Mhudumu hakutaka kuchelewa, akamfuata mzee Mpole na Mtalo na kuambia kile alichoambiwa na Hamza. Wote wakabaki kimya na mshangao. Ilikuwa na maana gani mwanaume huyo amtume mtu na kuambia kitu cha kijinga kama hicho? Yeye ni nani mpaka tuambie hivyo? Aliuliza mzee Mpole. Ni polisi. Polisi? Ndiyo. Sasa ndio awe na mikwala? Aliuliza Mtalo. Kwa hiyo nikamwambieje sasa? Mmekubali ama? Aliuliza. Subiri kwanza, mbona uko na kielele? Aliuliza mzee Mpole na kubaki kimya kwa sekunde kadhaa. Alafu akauinua uso wake na kumwangalia mhudumu. Basi mwambie tunasubiri, alimwambia mhudumu na kwenda kule kupeleka ujumbe. Muda wote tangu Yusufu alipofika katika meza ya Hamza, mtu huyo hakuzungumza kitu. Alikuwa akiangalia kule mhudumu alipopeleka ujumbe wake. Alijua watu hao hawakumjua na alipanga kwenda kuzungumza nao kauli chafu kama tu wangeuliza kitu chochote kuhusu amri hiyo ama kuleta pingamizi lolote lile. Baada ya sekunde kadhaa, mhudumu akarudi na kumwambia aliwaambia. Hivyo ndiye na maongezi yake na mwanaume aliyekuwa kwenye meza hiyo. Unamfahamu yule? Nani yule? Aliuliza Yusufu. Kwa jinsi swali lake lilivyotoka kichwani mwake, lilionyesha kama mtu alikuwa akitafuta jibu la kumpa. Mbona unaleta dharau sasa? Aliuliza Hamza. Hakupenda kuulizwa hivyo kwa kuwa alijua kabisa Yusufu alijua alimzungumzia nani. Samahani bro, namfahamu. Wewe ni nani? Aliuliza Yusufu. Hapo hapo Hamza akatoa kitambulisho chake na kumuonyesha. Akatoa bastola yake na kumuonyesha Yusufu. Hakutaka utani wowote ule katika kila kitu atakachokwenda kumuuliza mahali hapo. Yule rafiki yako anaishi wapi? Aliuliza Hamza. Na mpango wa kukutana naye hapa tu, alijibu Yusufu, kwani alijua kama angeuliza ni rafiki gani, basi alihisi angemkera zaidi mwanaume huyo. Kwa maana hiyo ndio mara ya kwanza kukutana naye. Ndiyo bro. Ulikuja naye baa ama ulimkuta hapa? Aliuliza. Niliingia naye, ila kuja kila mtu alikuja kivyake. Hebu fafanua. Yaani ilivyokuja tulikuwa tofauti, ila kuingia tukaingia pamoja, alisema Yusufu huku akimwangalia Hamza. Muda wote mapigo yake ya moyo yalikuwa yakidunda mno. Sawa, kwa hiyo mkaamua kukaa meza moja? Aliuliza. Meza nyingine zilikuwa na watu, alijibu. Kwa hiyo umfahamu kiundani kabisa? Kabisa bro, ni mshikaji wangu wa baa tu. Ni mara yako ngapi kuja hapa baa? Aliuliza Hamza. Mara ya 4. Mhudumu akiwa yule yule ama? Ndiyo bro. Kwa nini unapenda baa isiyokuwa na mademu? Aliuliza. Yusufu hakujibu swali hilo. Lilikuwa la kawaida sana, lakini akahisi Hamza aliliuliza huku akiwa na maana nyingine, na inawezekana kabisa lilikuwa la mtego fulani hivi ambao hakutaka kabisa kuona kinasa. Kwa sababu situmii pesa nyingi, alijibu. Na unaishi wapi? Naishi Kigogo bro. Kwa hiyo baa zote za Kigogo zina mademu? Aliuliza. Kabisa, tena wanachuna ile mbaya, alijibu. Hamza katulia, akaemea kiti chake na kumwangalia vizuri Yusufu. Alionekana kuwa na maswali mengi kabla ya kumwambia mwanaume huyo kuhusu ile maiti aliyokuwa amekuta mule chooni. Ilikuwa ni lazima ujue ukweli, kwani bado moyo wake ulimwambia kuwa muuaji alikuwa humo humo baa. Je, unajua nini kiliendelea hapo baa? Hii ni simulizi nzuri ambayo hutakiwi kuikosa. Tukutane tena sehemu ijayo katika sehemu ya 6 ya simulizi hii ili tujue nini kiliendelea. Kumbuka kwamba huyu unayemsikia ni Sharifu Hamad wa Songea, lakini pia simulizi hii imeandikwa na mwandishi mashuhuri Nyemo Chilongani. Mpaka next time, asanteni na kwaherini.